Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, karibu sana katika kipindi cha ujenzi siku ya leo, na sehemu yetu ya kwanza ya site leo tunaongelea kuhusiana na jumba la kisasa kabisa ambalo limeweza kudisainiwa urembo kwenye nguzo, kwenye skirting, kwenye madirisha na plasta nzuri kabisa ya kisasa utaweza kujionea katika kipindi cha ujenzi siku ya leo. Kwenye fahari ya nyumba tuna mapambo ya nyumba. Msimu huu ni wa sikukuu, utaangalia ni vitu gani uweke mlangoni, kitu gani uweke kwenye kona ya nyumba yako na maeneo mengine mengi. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Unaweza ukatembelea kwenye social media zetu ukaandika East Africa TV kwenye mtandao wa X, Instagram, Facebook na kwenye akaunti yangu andika Basilisa_John. Toa maoni yako pale kuhusiana na kipindi hiki cha ujenzi. Karibu sana katika kipindi cha leo. Karibu sana mtazamaji katika kipindi cha ujenzi siku ya leo, na nimekuandalia vitu vizuri sana. Na hapa tunaongelea kuhusiana na urembo pamoja na upigaji wa plasta ya kisasa kabisa kwenye nyumba. Ni wakati gani unatengeneza urembo na baada ya kutengeneza urembo plasta yako inakuwaje ili nyumba iweze kupendeza. Niko hapa na fundi Saidi Mkenda, ndiye mtaalamu katika kipindi cha ujenzi siku ya leo. Tumekuwa naye kwenye kipindi cha ujenzi kwa miaka mingi na leo tena anatuambia kuhusiana na habari njema kabisa kwa habari ya kufanya finishing nzuri ya nyumba yako kwenye upande wa urembo pamoja na plasta. Kwenye ujenzi bwana, urembo uko wa aina nyingi, lakini kuna huu urembo ambao nyinyi mnaanza kujengea. Urembo huu unauelezeaje katika kuleta muonekano mpya wa nyumba?
Kwa ufupi, urembo umegawanyika katika makundi mbalimbali, lakini huu ambao tumeufanya hapa ni urembo ambao unaitwa Romani. Kwa kawaida unatakiwa nyumba yako kwanza uiandae kwa plasta. Baada ya plasta kukamilika, ndio huu urembo unatakiwa uje ufanyike. Vile vile kuna kitu cha kuzingatia kwa sababu nyumba zinajengwa kwa ramani nyingi tofauti tofauti. Kwa hiyo kitu cha kuzingatia, utaangalia ramani ya nyumba hii inahitaji urembo wa aina gani ili iweze kupendeza.
Nyumba hii ni kubwa, lakini hamjatengeneza urembo kila mahali. Kwa nini?
Hiyo iko na sababu, kwa sababu kuna sehemu zingine ukiangalia kama baadhi ya kuta kwa hapa ndani kutakuwa na showcase za TV ambazo hazitumii urembo huu. Ina maana itatumika material mengine kwa ajili ya kupendezesha sehemu hizo. Kwa hiyo tukaangalia tu baadhi ya kuta tuweke vionjo ambavyo vitafanya nyumba ipendeze, lakini sehemu nyingine ibaki kwa ajili ya decoration zingine ikiwemo rangi na decoration mbalimbali za kwenye kuta.
Kwa hiyo sasa kwa sehemu kubwa kwenye hii nyumba mmetengeneza urembo wa aina gani?
Hii sehemu kubwa tumetengeneza urembo wa Romani na urembo wa Kiingereza. Ukiangalia hii nyumba nje kuna urembo wa Kiingereza, lakini pia kwa ndani kuna urembo wa Romani.
Tofauti zake ni nini?
Urembo wa Romani ni urembo ambao wenye mistari yenye asili ya raundi. Waroma wanapenda sana vitu vya raundi raundi. Kwa hiyo ndio tumevifanya ndani. Lakini nje urembo wa Kiingereza ni mistari ambayo inahusiana na square. Waingereza ndio wanapenda sana urembo ambao ni mpana, ambao una asili ya square.
Huu urembo nikiona boksi zake mlivyozichonga, yani ni staili mpya kabisa. Yenyewe hii unaweza ukaielezeaje?
Hizi staili ni mpya kwa sababu zamani hizi staili zilikuwa zinafanyika, lakini zilikuwa zinafanyika kwa kutumia supasina na unga wa gypsum. Lakini kumetokea na tumepata malalamiko mengi sana kwamba kuna baadhi ya sehemu ambazo zenye asili ya unyevu wa mvua, alafu watu chini walikuwa hawajaidhibiti nyumba vizuri, unyevu unavyopanda kwenye ukuta baadaye unajikuta ule urembo unadondoka, unaachia. Lakini tukafikiria namna ya kufanya, ina maana tumeboresha kwa kutumia sementi. Ukiweka huu urembo, ukiweka umeweka, hauwezi ukaachia tena na unyevu. Kwa hiyo vitu hivyo tumezingatia. Urembo huu ni mpya kwa namna ambayo sasa hivi tunaufanya. Japokuwa zamani ulikuwepo, ila sasa tunajaribu kuuboresha siku hadi siku ili uweze kupendeza zaidi.
Kwenye hii nyumba huu urembo sasa mmeudesign katika maeneo gani?
Huu kwenye hii nyumba tukianzia nje tumefanya urembo kwenye nguzo, lakini pia tukafanya kwenye engo, kona za nyumba, tukafanya kwenye madirisha, Pia tukafanya mikanda kwenye skirting, yani kiuno cha nyumba, na tukafanya baadhi ya sehemu mbalimbali ambazo zimeleta muonekano au zinaleta muonekano wa nyumba yetu. Lakini kwa ndani tumefanya urembo sehemu mbalimbali, tumefanya kwenye kuta ambazo kwenye corridor, lakini sehemu ya sitting na dining tumefanya urembo kwenye ngazi, lakini pia tukapiga skirting chini kote. Skirting tumepiga isipokuwa kwenye jiko pamoja na washing room. Zile ni sehemu za maji, ina maana tiles itashuka moja kwa moja mpaka chini, hakuna haja ya kuweka skirting ya urembo.
Unamaanisha nini hii skirting ya urembo? Kwamba ina maana hapa wakija kujenga tiles hawatajengea huku?
Hapa kuna mambo mawili, lakini jambo kubwa tulilolizingatia katika nyumba hii, hapa itawekwa tiles. Nyumba hii itawekwa tarazo. Kwa hiyo tarazo haitopanda huku juu, tarazo itaishia tu chini hapa vizuri. Urembo wetu huu wa chini utapita na rangi nzuri kabisa, utapendeza.
Wow! Kwa hiyo ina maana hapa hii skirting ya chini tayari mmeshai design kwa kutumia urembo.
Hiyo imedizainiwa kwa kutumia urembo wenye mchanganyiko wa sementi na mchanga.
Wow! Kumbe inawezekana. Kwenye hii nyumba kuna hizi arch. Maeneo yote kwenye hizi arch mmeweza kudesign urembo.
Mwenye nyumba hahitaji kuweka kitu kingine tofauti katika hizo hati. Kama hahitaji kuweka kitu kingine tofauti, basi kuna lazimika kuwekwa urembo. Lakini kama kuna kitu ambacho yeye anahitaji kuweka, basi tutakaa naye, tutazungumza naye, tutaangalia kwamba yeye kitu ambacho anachohitaji kikiwa kinaleta maana zaidi ya urembo, basi tutamwachia nafasi hiyo ambayo yeye ataamua baadaye aweke nini. Lakini kwenye nyumba hii, kwenye achi zote tumeweka urembo na zimependeza kabisa.
Lakini kwenye eneo hili la ngazi umesema pia mmetengeneza urembo. Ni maeneo gani?
Hapa kwenye ngazi tumetengeneza, ukiangalia hii ngazi yetu kwenye step zote za ngazi kwa pembeni tumetengeneza urembo. Isipokuwa tu hii sehemu ya katikati ya kukanyagia ndio ambako itapita tarazo, lakini kwa pembeni kote tumetengeneza urembo. Kumbuka nimesema tarazo yenyewe itapita tu kwa juu, kwa hiyo pembeni huku hakutokuwa na tarazo. Kwa hiyo ina maana tumelazimika kutengeneza urembo ili muonekano wetu uendelee kubaki vile vile kama ilivyokuwa humu chini kwenye skirting.
Kabla ya kupiga urembo umesema mnapiga kwanza plaster. Plaster yenu inakuwaje kuweza kupokea urembo kwenye nyumba?
Kama tofali ilijengwa kwa resho ndogo, ukiweka plasta ya resho kali, baada ya muda tofali itaachana na plasta. Kwa hiyo kikubwa zaidi tunaangalia, je, hii tofali ina uimara kiasi gani? Kwa sababu resho ya plasta inategemea. Wengine wanatumia unaweza kusikia ndoo 15 za mchanga kwa mfuko mmoja, ndoo 17, ndoo 20. Lakini ukitaka kupata mahesabu sahihi, kwanza unatakiwa uangalie tofali zina uimara kiasi gani ili uweze kuweka resho ambayo itaendana na tofali. Kwa sababu kama tofali itakuwa ina resho chache kwenye plasta ukapiga resho kali, tafsiri yake baadaye lazima itaachana, kwa sababu umetengeneza vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hapa tumezingatia resho ya tofali. Resho ya tofali ilikuwa nzuri, kwa hiyo tukaweka kiwango kizuri vile vile cha plasta ambacho kitafanya idumu siku zote.
Mmepiga plaster ile smooth au mmepiga rafu plaster?
Hapa tumepiga plasta, hatujapiga smooth kwa sababu smooth unatakiwa utumie pasi, lakini sisi tumetumia wanaita konombao, plasta ya kawaida, konombao ambayo ilikuwa smooth, ili baadaye wakati wa kuskimu pia ile skimming iweze kushika vizuri kabisa kwenye plasta yetu. Kwa sababu changamoto zingine zinatokeaga ukipiga plasta smooth kabisa alafu ukafanya skimming, unaweza kukuta baadaye skimming inapukutika. Japokuwa najua sasa hivi kuna material mbalimbali yanayoweza kufanya skimming ikashika, lakini tumeamua tupige plasta ambayo iko rough kidogo na sio smooth sana, ili iweze kushika vizuri baadaye kwenye finishing ya rangi.
Kuna material yote ambayo mliyatumia kwa ajili ya kudhibiti labda ukuta usiweze kupanda maji, antifungus na vitu kama hivyo kwenye plaster yenu?
Hapa kubwa zaidi material yalianza kutumika wakati wa ujenzi. Tulifuatilia hilo swala, lakini tuliambiwa kwamba chini kuna nailoni ilizungushwa wakati wa msingi wa nyumba. Kumbuka nailoni inavyojengwa chini wakati wa msingi wa nyumba kabla nyumba kupanda, inasaidia kwa kiwango kikubwa sana maji ambayo yanatoka kwenye ardhi yasipandishe kwenda juu.
Kwa hiyo sasa baada ya hapo sisi tukapiga tu plasta yetu ya kawaida nzuri yenye kiwango kizuri ambayo tuna imani haisumbui, kwa sababu hata mwenye nyumba baada ya kujenga hii nyumba ilikaa kwa miaka kadhaa akatupa majibu, hajaona changamoto yoyote ya maji ambayo yakitoka chini kuja juu. Kwa majina naitwa Saidi Mkenda au Mkenda Plaster Decoration, ni fundi mbobevu wa kazi za kupiga plasta pamoja na urembo wa nyumba. Napatikana jijini Dar es Salaam, maeneo ya Mbagala Chamazi, karibu na uwanja wa mpira wa Azam. Pia mitandao ya kijamii kama Instagram natumia Mkenda Plaster Decoration, lakini Facebook pia natumia Mkenda Plaster Decoration au Saidi Mkenda. Na unaweza kunipata kwa mawasiliano ya simu namba 0782550059 au 0714875090. Pia anapatikana Dar es Salaam na mikoa yote, naweza kufika na kufanya kazi.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, huyo ni Saidi Mkenda ambaye umeweza kumsikia vizuri hapa akielezea kuhusiana na habari ya plasta pamoja na urembo wa nyumba. Umeweza kuliona kasri hili alivyolipendezesha, linang'aa, lina mvuto. Ni wewe tu sasa kuwasiliana naye na wewe nyumba yako iweze kupendeza. Nikushukuru sana Saidi na karibu sana kwenye kipindi cha Ujenzi.
Asante sana. Asante sana, nashukuru sana na nyinyi karibuni sana na endeleeni kutumurika sisi mafundi kuweza kuonyesha kazi zetu mbalimbali ambazo tunazozifanya.
Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Pia unaweza kutembelea kwenye social media zetu ukaandika East Africa TV kwenye mtandao wa X, Instagram pamoja na Facebook. Lakini pia tembelea kwenye YouTube channel East Africa TV uangalie tena kipindi hiki cha Ujenzi. Tembelea kwenye akaunti yangu, andika Basilisa_John, toa maoni yako pale kuhusiana na kipindi hiki cha Ujenzi. Pia unaweza ukatangaza biashara yako kupitia kipindi hiki cha Ujenzi. Tuwasiliane kwa namba za simu hizo unapoziona hapo chini na mimi niweze kukutangazia biashara yako. Tunakuwa na mapumziko mafupi, tukirudi tutakuwa hapa na sehemu ya fahari ya nyumba. Nakukaribisha sana mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi kwenye sehemu yetu hii ya fahari ya nyumba, na hapa nimekuandalia vitu vizuri sana. Niko na Kubio, ni mtaalamu kwenye masuala ya urembo wa nyumba, na leo tunaongelea kuhusiana na habari nzuri ya maakuli. Unapokuwa na nyumba ya kisasa, sehemu ya kulia chakula ni muhimu, hasa kipindi hiki cha msimu wa sikukuu. Na kwenye kipindi cha Ujenzi, sehemu yetu ya fahari ya nyumba, tunakuletea namna bora ya kupangilia meza ya chakula na deko ambazo unaweza ukaziweka mezani kwako na nyumba yako ikaonekana ya kupendeza, dining yako ikapendeza, na ukaweza kuwakaribisha wageni wako ambao wanakuja kukutembelea kipindi hiki cha sikukuu. Hongera.
Asante, Mungu mwema. Hongera na wewe.
Tumepambana, bado tuko pamoja.
Kabisa, Mungu mwema.
Mungu mwema.
Yeah.
Na kwenye kipindi cha Ujenzi bwana, unajua msimu huu wa sikukuu watu wanafanya maandalizi mengi sana.
Yeah.
Kwanza vyombo vina nafasi gani hasa katika kipindi hiki?
Vyombo ndo identity ya kila kitu, kwa sababu wageni unavyoalika wageni nyumbani lazima na vyombo viwe vizuri. Hauwezi ukaalika wageni alafu ukawa hauna vyombo vizuri. Na msimu huu wa sikukuu tunatembelewa na marafiki, ndugu, tunajumuika na familia zetu, watu wanasafiri kutoka sehemu nyingine kuja sehemu nyingine kwa ajili ya kujumuika. Kwa hiyo kitu ambacho kinaweza kikafanya sehemu ya chakula ikawa nzuri, hakikisha unakuwa na vyombo vizuri, ili Christmas yako na chakula chako unavyokula kiende vizuri, ufurahie. Yeah.
Vyombo.
Vyombo, nasema mwanamke vyombo, vingine mbwembwe.
Mwanamke vyombo.
Tunaanza kukujaji kwenye vyombo. Kama vyombo upo vizuri, kama mnavyoona tulivyopamba kwa ajili ya Christmas.
Kwanza unaiongeleaje dining ili iweze kupendeza? Inabebwa na nini?
Dining inabebwa na dining table, inabebwa na buffet table, inabebwa na kioo, inabebwa na sinki la kunawia mikono, kwa sababu ile ndo sehemu ambayo chakula kinapatikana, watu watanawa mikono, watapakua chakula, watakuja watakaa mezani. Kwa hiyo lazima uwe na dining table, Lazima uwe na buffet table, pia lazima uwe na sinki la kunawia mikono. Usisahau kwenye sinki la kunawia mikono lazima tuweke sabuni pia.
Okay. Hebu tuambie vitu gani ambavyo inakuwa ina combine ili mtazamaji aweze kujua anapoenda kununua au anataka kuja kununua anaanzia wapi?
Mimi hapa nimeweka sahani tatu. Sahani ziko mbili, kuna hii sahani hapa. Hii tunaita ni dinner plate. Hii ni kwa ajili ya kuweka chakula kwa ajili ya kulia. Hii ndio unaweka kwa ajili ya kulia. Tuna hii hapa side plate. Hii side plate inatumika kwa ajili ya kuweka mabaki ya chakula ambacho unakuta umekula. Mfano kama kwenye Christmas tunakula vyuku bwana, tunakula nyama. Kwa hiyo kinachofanya instead ya kuweka kwenye sahani ambayo unakuwa na chakula, unaweka pembeni kama hivi. Kwa hiyo unakuwa unakula huku unaweka mabaki ya chakula kwenye hii side stool, kwenye hii side plate. Kuna hichi kibakuli. Hichi kibakuli bwana, msimu huu watu tunakunywa soup.
Starter.
Yes, tunaanza na start. Kwa hiyo hichi ni kwa ajili ya kuweka supu, kwa ajili ya kuanza start, afu then ndo tunakuja chakula. Ukishaweka hii, tuna hivi vijiko vyetu, tuna hichi kijiko cha kulia, tunauma ya hapa, alafu tuna kisu. Hivi ndo hivyo. Tukishamaliza hapa, tuna hii glasi ya wine. Hii glasi ya wine unaweza ukaweka wine humu, alafu pia tuna glasi ya juice ambayo ni kwa ajili ya kuweka juice
Mtazamaji, na kwa wastani dining table inakuwa na watu 6.
na zaidi pia.
Kwa hiyo tunachukulia kwa wastani. Kwa wastani. Kwa maana hiyo kwamba hapa utahitaji hivi vitu viwe 6. Kama hivyo maana yake ndo complete set. Lakini sasa kwenye hii dining table kuna vitu unaona hapa umezingatia rangi. Hebu tuambie kwenye kupamba rangi imekaaje?
Kwenye msimu wa sikukuu za Christmas huwa tuna rangi, zipo rangi nyingi, lakini sisi tumetumia red. Red inatumika kwenye Christmas, alafu baada ya red kuna gold.
Okay.
Inakuwa ipo gold, red, green, white, inakuwa na rangi nyingi, lakini sisi hapa tumeona tutumie red kwa sababu red ina identity kuwa ni Christmas season. Namna ya kutumia hii, watu wengi huwa inawezekana na wewe ulikuwa hujui hii namna ya kutumia. Hii ni urembo tu tunaweka hapa, lakini hichi kitambaa kinatumika namna hii. Unavyokuwa unakula, kuna ile chakula ili usijimwagie. Kwa hiyo unachofanya hichi kinatumika kwa ajili ya kuweka hapa
Okay.
ili usijimwagie chakula ukachafua nguo.
Nguo ya sikukuu.
Kondo, yes. Ndo maana ya hichi kitambaa. Najua wengine ilikuwa hawajui maana yake, lakini ndo maana kuu ya hichi kitambaa.
Oh, okay.
Yeah.
Kwa hiyo ni urembo, lakini urembo una maana.
Yes, ni urembo, lakini urembo una maana.
Urembo una maana.
Yeah.
Okay.
Kwa sababu kuna vyakula vingine unakuta vina mchuzi, unakuta bahati mbaya ukajimwagia, ili usijimwagie, unaweka hichi kitambaa kwa ajili ya kuziba au kuavoid nguo isichafuke.
Msimu wa sikukuu mtazamaji, kuna kutolewa out. Sasa unawezaje ukatolewa out na gauni lishaingia mchuzi wa supu ya kuku? Gauni unaweza ukaenda ukabadilisha gauni zuri ukajikuta umevaa la zamani, alafu ukashindwa kupiga picha. Kwa hiyo hivi vitu ni muhimu, lakini kuachilia mbali umuhimu wa kwamba utakitumia, lakini hiki ni deko. Kwenye hii meza hapa kimefanya eneo hili limefanyaje? Limepop up, limeng'aa kabisa hapa na limeweza kupendeza. Lakini hii meza inakuwa pia bado na deko zingine. Tunaona pia umetuwekea hapo urembo huu hapo.
Nimeweka hii hapa tunaita ni candy jar. Hii unaweza ukaweka bites, lakini mimi kwa sababu nipo msimu wa sikukuu wa Christmas, nimeamua kuweka decoration za Christmas pamoja na taa ili kuleta maana ya Christmas.
Okay. Na ukiwa hapa mezani pia unaweza ukaweka na mishumaa, si ndio?
Yes, unaweka na mishumaa, unaweka mishumaa, mishumaa ni mizuri pia unaweza ukaweka na maua, vesi ya maua.
Okay. Ukimkaribisha hapa mme wako kwenye meza kama hii, unafikiri inakuwaje? Maana naona upendo mwingi hapa.
Upendo mwingi, sidhani kama kuna kuchepuka.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, kwa kweli naamini kabisa sikukuu yako itakuwa njema sana, itapendeza na meza yako ya chakula itakuwa imesheheni vyombo vya kutosha, kwa sababu naamini utakuwa umeandaa chakula cha kutosha. Sasa hii ni sehemu ya kulia chakula. Umesema kunakuwa na meza ya buffet. Je, mtu anahitaji kuwa na mahotpot, kuna vijiko, kuna nini ya pale ambavyo vinahitajika?
kipindi hiki cha sikukuu. Hebu tuambie.
Okay, kuna hapa hatujaweka buffet kwa sababu ya space ambayo tupo ni ndogo, lakini dining lazima uweke buffet. Ile buffet ni kwa ajili ya nini? Tunapokuwa tuna chakula, huwezi ukaweka kila kitu hapa hot pot, huwezi ukaweka serving dishes, huwezi ukaweka. Kwa hiyo zinakuwa zipo pembeni kwenye buffet table. Mtu akishafika akakaa akanawa mikono, atakuja atachukua sahani, akishachukua sahani ataenda kwenye buffet table, atapakua chakula zena atarudi kukaa mezani kwa ajili ya kula. Kwa hiyo ile buffet table inatumika kwa ajili ya kuweka zile hot pot ambazo tumeweka chakula, kuhifadhia chakula au serving dishes. Hapa mezani unachotakiwa kufanya, kinachotakiwa kuwepo mezani ni hizi setup za sahani, vijiko, glass na vitu vingine. Lakini siku hizi hot pot hazikai mezani tena. Hot pot zinakaa kwenye buffet table. Yaani siku hizi maisha yamebadilika. Hot pot huwezi tena kuweka supu. Kuna kitu tunaita soup bowls. Kwa hiyo humo ndo unaweka supu yako, mtu anapakua hivyo. Siku hizi na hot pot hatuweki tena kwenye meza. Siku hizi tuna kitu tunaita serving bowls ambazo zinatumika kwa ajili ya kusevia chakula kwa muda ule.
Okay.
Hot pot tulikuwa tunaweka labda ni ile kwa sababu inatunza joto muda mrefu, lakini kwa sababu watu wanakula hapo na hapo, huwa tunashauri mtu atumie chafing dishes au atumie serving bowls au atumie, kuna hot pot ambazo ni za kisasa. So hot pot zipo kama mfumo wa hot pot zinakuwa zinahifadhi joto sana, hizo ndo tunatumia sasa hivi. Zile hot pot za zamani kusema unatunza joto, siku hizi jamani, ukitaka kula unapakua muda huo huo unakula muda huo huo. Hamna kusema labda unamtunzia mtu atoke mahali aje ale. Kwa kipindi cha sikukuu chakula kinatakiwa kiwe cha moto. Kwa kuna vitu vinaitwa chafing dishes ambayo inakuwa chini yake unaweza ukaweka moto ambayo inafanya kile chakula kinaendelea kuwa cha moto.
Shukrani, tunakushukuru sana Kubio Decoration, kazi yako nzuri, umeweza kutupatia content nzuri kwa habari ya dining.
Asante. Asante.
Naamini kabisa watazamaji sasa ambao wanaamini kabisa kwamba wanataka kupendezesha nyumba zao, shukrani sana. Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, huyo ni Kubio na ameweza kukuelezea vizuri kabisa hapa kwa habari ya decoration za kwenye dining table, mpangilio wa sehemu ya kulia chakula unavyotakiwa uwe, aina za vyombo ambavyo unatakiwa uwe navyo. Vyote hivi vitafanya sikukuu yako iwe njema, iweze kuwa na mvuto, lakini pia uweze kufurahia nyumbani kwako na familia yako, namna bora ambavyo mtakuwa mmepanga meza yenu ya chakula na kuonekana kuwa na mvuto. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv, tembelea kwenye social media zetu, andika East Africa TV kwenye mtandao wa X, Instagram pamoja na Facebook. Unaweza ukatembelea kwenye akaunti yangu ukaandika Basilisa_John, ukatoa maoni yako pale kuhusiana na kipindi hiki cha Ujenzi. Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, na kushukuru sana kwa kutazama kipindi cha Ujenzi siku ya leo. Naamini kabisa sikukuu yako itakuwa njema, utaweza kupangilia eneo lako la sehemu ya chakula vizuri kwa ajili ya kuwakarimu wageni wako, lakini pia kwa ajili ya wewe kufurahia pia mandhari ya dining yako, kwa sababu utakuwa umeandaa meza yako ya chakula vizuri pamoja na vyombo vya kutosha kabisa kuhakikisha kwamba sikukuu yako inakuendea vizuri. Na pia tumeweza kuiona pia na mapambo ya sehemu ya chakula. Wiki ijayo katika kipindi cha Ujenzi tutakuwa hapa na show ambayo inaelezea namna gani kwa mwaka huu 2023. Kwa tutakuwa hapa tuangalia kuhusiana na swala zima la usalama kwenye nyumba tuliongelea hapa, lakini pia tutaona nyumba nzuri ambayo iliweza kufanya vizuri kwenye kipindi cha Ujenzi, na pia tutaweza kuona na vitu vingine vingi mbalimbali kwa mwaka huu 2023 vimekuwa vikiruka hapa katika kipindi hiki cha Ujenzi. Kwa hiyo usikose show ya wiki ijayo, kwa sababu huenda ni kipindi ambacho pengine ulikifurahia sana na utakiona wiki ijayo. Utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Unaweza ukatembelea kwenye social media zetu, andika East Africa TV kwenye mtandao wa X, Instagram pamoja na Facebook. Tembelea kwenye akaunti yangu, andika Basilisa_John, toa maoni yako pale kuhusiana na kipindi hiki cha Ujenzi. Nikutakie sikukuu njema.